Bana, niko na tajiri yangu hapa Mchome Mapovu, tajiri kabisa bwana hapa, na tunazungumza vitu vingi sana kuhusu soka, kile ambacho kinachoendelea, story trending hivi sasa, na sisi hapa tuko tunazungumza. Wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo chini. Dhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, tupo pale pia Mtoni kwa Azizi Ali, tupo Temeke Sudani kuna kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni tupo pale Kigamboni Mikwambe Maliasili, Kibada shule na Tuangoma kwa Sako. Nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Mashabiki wa Yanga wameanza kuwa na wasiwasi. Kuna dada mmoja bwana yuko pale Jangwani akanasema kama mnavyoona hapa ndo Jangwani, bado activities zinaendelea, wamama wanaopika wapo hapa, lakini pia tunaona parking ipo kama kawaida na bado tunaona taka zinaendelea kutupwa kama kawaida. Kwa maana wana wasiwasi jambo la uwanja ndo kama limeishia pale siku ya uzinduzi.
Mimi niwatoe tu shaka kwa taarifa nilizonazo, uwanja unaendelea kujengwa.
Unaendelea wapi?
Unaendelea kujengwa. Unajua watu wengi hawana principles za ujenzi. Babu Ali iko hivi. Field ni hatua ya mwisho ya ujenzi. Field. Kuna hatua za awali. Ya kwanza kuna material collection. Hapa inabidi niwafundishe wa Kiingereza.
Unaongea na mtu mwenye uzoefu.
Mimi sinajenga, mimi najua. Sikupaswa kuongea mapema lakini inabidi niwaambie kwa sababu wananikera. Kuna kitu wanaita material collection. Cha kwanza kabla katika ujenzi unaanza kukusanya material. Material ni sehemu ya ujenzi, unajua. Kwamba unaanza bana, sikiliza. Mi kwa mfano nyumba. Nataka nyumba vyumba vitatu na nini na nini na nini, fundi anakupa ramani. Akimaliza unaanza kukusanya material. Fundi anakuambia bana, nataka tofali labda 3000, simenti kiasi fulani, labda mifuko 50, mchanga, kokoto, nondo na nini. Sasa kipindi unakusanya hapo, uko kwenye ujenzi. Kwa hatua ya mwisho ni field.
Au unaanza na pia na survey kiwanja cha aina gani?
Nisikilize kwanza. Hatua ya mwisho ni field. Field ndio unakusanya yale material unaanza kujenga. Sasa watu wanakariri hatua ya mwisho. Uwanja unahitaji vitu vingi. Kuna kupima ardhi kwamba kuna udongo aina gani, ile ni sehemu ya ujenzi. Kwamba je, hapa tunaenda kupiga ratio kiasi gani? Je, hapa ni cement gani inafaa kujengewa? Ardhi ina chumvi kiasi gani? Nondo kiasi gani inafaa kuzikwa? Umeelewa vizuri? Je, ni material gani anafaa kujengea hapa? Sio, umeelewa? Kwa hiyo uwanja upo kwenye ujenzi. Yanga washaanza kujenga uwanja.
Sasa hapo ndio wana Simba wanapotamba kwamba ahadi zao bado zipo kwenye laptop. Ahadi za Simba zinaonekana ziko wazi. Ndio hizi hapa.
Sasa kama Yanga angetaka kufanya lipua lipua kama tunazofanya sisi, wangelipua lipua tu chapo.
Uone?
Walete Eliza kama ile. Ile namba A.
Tena kuna mwana Yanga akaniambia, oh, kwa hadhi ya wachezaji wa Simba hawafai kupanda basi kama lile. Mimi nikamuuliza, kwani basi la Yanga kwa hadhi ya wachezaji wanafaa kupanda lile?
Mwanangu, lile basi na wachezaji wetu linaendana. Wewe niambie, una mchezaji namba A, mchezaji namba A, Clatous Chota Chama namba A.
Namba A kivipi?
Si namba A mzee? Si ameshachakaa yule wa zamani. Una mchezaji namba A, umpandishe Eliza namba E. Gari Jeruti alioleta linaendana na hadhi za wachezaji wa Simba. Gari imechoka, wachezaji wamekongoloka. Wewe niambie pale mchezaji Shomari Kapombe ana miaka mingapi? Si namba A ile. Kapombe si namba A. Wa deserve kupanda gari namba A pia. Yaani ile Eliza hata yeye mwanamke nyonga vipi linaendana na wachezaji wetu. Eliza namba A, gari na nani wachezaji namba A. Roembo sana miaka mingapi? Yo pale hamna mchezaji mwenye hadhi ya kupanda Eliza namba E. Hayupo.
Bwana Mchome, mimi ukiniambia namba A, mimi nachowaza ni grade ya quality, sio kwamba ni mtu wa zamani.
Namba A kwenye magari ndio yale magari ya Amos Makalla anapigaga marufuku asije Kariakoo. Anasema visije mjini vitaungua. Mimi nachowashauri wachezaji wa Simba, wakipanda lile gari kila mmoja awe ana fire jacket. Nachowashauri wakipanda lile gari kila mmoja awe ana fire jacket. Umeelewa? Awe ana fire extinguisher kwenye siti yake. Lolote linaweza likatokea. Gari unashangaa inaungua ile.
Manamba A mengi yanaungua. Mimi nawashauri, sio kwa ubaya. Unapanda na fire jacket na unapanda pamoja na fire extinguisher.
Ila umesikia msemaji wa Yanga hapo kuna dharau, anakuambia kwamba eti ilikuwa ni gari ya kiwanda cha samaki.
Ile gari ni ya muda, yani ile gari ni ya muda, ni ya muda sana. Na mimi kitu najiuliza, kwa nini kabla hawajaletwa wasifungue matairi wakafunga mapya?
Unasema kiwanda cha samaki.
Washusha tairi kipala kweli.
Chelewa.
Lakini mimi nimpongeze, amefanya kitu ambacho tunaendana nacho. Wallahi mimi nakwambia wachezaji wetu wanaendana na ile gari. We Kasari akapanda gari namba E.
Ile gari
Tulia kwanza, Kasari ana hadhi ya kupanda gari namba E. Kasari yule hana namba A, zile ndo type zake. Kwa ile Irizar linaendana na type ya wachezaji wetu. Na nawashauri wachezaji mpande na fire extinguisher pamoja na.
Mchome, kuna ile gari ilikuwa ishabrandiwa kwenye picha, kuna picha moja ilipostiwaga.
Ile AI. Irizar yenyewe ndo ile AI.
Sasa ile na hii ipi bora?
Ile kinanda ile.
Hii ndio kinanda.
Ile kinanda.
Irizar ni Irizar, Mchome.
Irizar si hata Katalama anazo, kwani Irizar ni shida?
Mbona Jemedari Saidi jana ameandika, yani kwamba kwanza unavyoona bei inabidi uheshimu.
Bei ile Irizar hapana. Irizar zenye bei sio ile A.
Used milioni hata 600.
Haifiki. Ile Iza SUAI6 ile haifiki. Ngoja nikwambie kitu. Mimi natumia iPhone. Unaona hii iPhone?
Onyesha.
Unaona hii iPhone? Mimi nimenunua milioni 3. Lakini wewe unaweza ukaenda kununua hii iPhone ukanunua 200,000. Hii mwingine akaenda kununua iPhone akanunua 500,000. Mwingine akaenda iPhone akanunua milioni 2. Inategemea na life span. Ninavyozungumzia life span, mimi nimenunua milioni 3, simekwambia.
Mfano umenunua shilingi ngapi?
Mfano wa life span ni uhai. Yaani inawezekana kitu cha aina moja lakini bei tofauti.
Ngoja Mchome. Sije ukaona sema basi la Simba hapa, alafu iPhone yako ikando design hiyo hiyo.
Mimi iPhone yangu ya gharama ya. iPhone nimenunua milioni 3. Sio nakwambia simu yangu mimi nimenunua milioni 3. Lakini babu wale unaweza ukaenda ukaitafuta Kariakoo pale China Plaza hii. Ukaipata kwa 250,000, 300,000. Lifabo kibao. Ile gari tulioletewa ile lifabo.
Sawa, Mchome, tuje.
Iliza lifabo kwanza.
Mimi sijui kwenye hilo.
We used hadi inakera.
Tuje kwenye wachezaji msimu huu vipi? Mchezaji akiifunga Simba au akiifunga Yanga asajili.
Kuifunga ipi?
Tuna ile usajili kwamba tumeifunga Simba, Yanga watu wanamsajili. Tumeifunga Yanga, Simba watu wanamsajili.
Inategemea na,
Yule mchezaji ambaye kwenye upepo.
nadhani inategemea na levels. Levels. Yanga level hizo washatoka.
Hata Simba.
Mimi nazungumzia kwanza Yanga, niache usinivuruge. Yanga hizo level za mchezaji aliyefunga Simba wa msajili ashatoka, sababu msimu Simba tumefungwa na wachezaji wengi.
Nani?
Wachezaji wengi, kwani Simba hatufungwi?
Yaani yupi kawafunga?
Tushafungwa na timu vilabu bongo nyingi tu zimetufunga. Kwani Simba tuna clean sheet zote? Kama hatuna clean sheet, kuna timu zimetufunga. Kwa wale wote wakasajiliwe Yanga, haiwezekani. Nadhani Yanga sasa hivi ni mwendo wa kutimiza malengo yao ya kuleta CAF Champions League Tanzania.
Unawaona?
Hey, kwa wachezaji ambao taarifa nilizonazo wanawaleta.
Kila mtu ambaye anaiongelea Yanga anakuambia kwa taarifa nilizonazo, lakini hajawahi kutufungukia kipi ambacho kinachoendelea.
Yanga tatizo, ukipewa taarifa unapewa na onyo. So taarifa tu unapewa na onyo kali.
Ila wao kuvujisha wenzao.
Sasa si ziko wazi. Kwanza Yanga hadi wakupe taarifa yao, basi ni mtu anaokuamini sana. Na onyo nzito. Kwa hiyo sisi taarifa zetu ziko wazi. Yaani mimi nikigoogle hata taarifa yote ya Simba naipata Google.
Kwa Mchome, unataka kuniaminisha mimi na watazamaji wangu, msimu unaofuata kama walikuwa wanaenda hatua, walikuwa na malengo hatua ya makundi, si ndio kucheza? Msimu unaofuata wanacheza robo finali au nusu finali kwa usajili wao.
So nusu finali. Msimu unaofuata Yanga na target ya finali. Na mzigo tajiri aloweka kwa niaba ya usajili wa msimu ujao. Oya, oya. Akitangaza unajaza chumba. Yaani ukichukua zile hela ukazichange kwenye Tanzania shillings, chumba cha futi 10 kwa 15 kinajaa hela ya usajili.
Sawa sawa Mchome. Niambie neno lolote la mwisho Mchome.
Mimi nachowaambia, ushauri wangu ni ule ule kwa wachezaji wangu wa Simba. Mkipanda Irizar kama kawaida, pandeni na fire extinguisher pamoja na fire jacket kwa niaba ya kuzima moto na kujikinga, lolote linaweza likatokea. Ushauri wangu. Wewe usio inakuhusu nini? Si ushauri wangu mimi.
Ningeongea mengi, sema sina mwanasheria. Ila ushauri wangu ndo huo. Kila city iwe na fire extinguisher.
Kwani yule mwanasheria yako kipindi kile kaenda wapi?
Yule mwanasheria bana, mkewe kajifungua, yuko busy na mtoto. Kila city iwe na fire extinguisher, moto ujulikane unatokea wapi. Gari haieleweki.
Bana, mimi nikushukuru sana MCHOME.
Pamoja sana.
Umemsikiliza MCHOME Mapovu, ametoa ushauri wake hapo. Niachie maoni yako nayo hapo chini kila ambacho tumekizungumza hapa, lakini kinapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. E bana, tunakukaribisha sana. Inawezekana kuna mtu ambaye anatamani kufanya huduma ya ngozi, ngozi yake iko vizuri, ngozi yake haipo safi, na unahitaji huduma hiyo, gharama inaweza ikawa kubwa, basi karibu sana kwetu, njoo tukupe huduma bora, tukupe huduma safi kwa bei affordable kabisa, nikimaanisha ni gharama nafuu. Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, J&R Mtita Unisex Saloon pale Temeke Sudani kuna kwenda Tandika, au unaweza kufika katika saluni yetu ya pale Tuangoma kwa Sako, au saluni yetu ya pale Mikwambe Maliasili, na saluni yetu ya pale Kibada Shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Lakini pia tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa kina dada, kwa kina kaka kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Wale wadada au pia hata washikaji ambao wanapenda staili tofauti za nywele, basi tuna bleach za aina zote, tunafanya pedicure, manicure, scrub za aina zote, facial au steamer, utaonekana bomba kabisa, utaonekana vizuri. Lakini pia tuna saluni za kike, wale wadada ambao wanapenda misuko trending, misuko ya kiasili, basi tunayo pale, kubandika kope, kucha zote kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. E bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.